Ni kulinda na kuimarisha umoja, utulivu, mshikamano na amani pamoja na ulinzi na usalama. Mbili, kulinda, kuimarisha na kudumisha mapinduzi matukufu ya Zanzibar na muungano wa Tanzania. Tatu ni kukuza uchumi fungamanishi, jumuishi na shindani uliojengwa katika misingi ya viwanda, miundombinu wezeshi na huduma za kiuchumi. Lakini nne ni kuleta mageuzi ya kilimo, mifugo na uvuvi ili kuwa na uhakika wa chakula na kuchangia katika maendeleo ya kiuchumi, lakini pia kutengeneza ajira kwa vijana na wanawake hapa nchini, kuimarisha demokrasia ya vyama vingi vya siasa, haki za binadamu, kuzuia unyanyasaji na udhalilishaji wa aina zote, lakini pia kuimarisha upatikanaji wa huduma za jamii kama vile afya, elimu, maji, miundombinu na huduma za umeme mijini mpaka vijijini, kuimarisha utumishi wa umma unaozingatia weledi, nidhamu, uadilifu na bidii ya kazi. Pia kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa, matumizi mabaya ya fedha na mali za umma na mambo mengine ambayo pia yameelezwa kwenye ilani, ambayo pia mtayapitia kwenye ilani. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii inabainisha hatua iliyofikiwa na serikali katika kutekeleza maagizo ya ilani kwa kipindi cha Novemba 2021 hadi Oktoba 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na maagizo ya ilani kwa serikali, lakini wewe mwenyewe binafsi kama kiongozi mkuu wa nchi umekuwa ukitoa maelekezo maalum na maagizo maalum ya namna kutekeleza ilani ya uchaguzi. Wasilisho hili ni muhtasari tu wa vitabu viwili vilivyoletwa mbele yenu. Kitabu cha kwanza ni kile cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kitabu cha pili ni kile cha Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo ambayo tumeeleza na namna tunavyosimamia katika utekelezaji wa ilani ya utumishi, moja ni kusimamia watumishi wetu wa umma ambavyo wanatakiwa kuhudumia wananchi bila ya kudai hongo wala urasimu katika utoaji huduma. Lakini mbili ni usimamizi wa utoaji huduma za jamii maeneo kama afya, ambayo wote mnajua kwenye sekta ya afya serikali yenu inafanya nini na endelea kufanya nini kwenye maeneo yetu. Lakini pia ujenzi wa hospitali, mmeona upatikanaji wa madawa, ununuzi wa vitabu, vyote hivi vimeelezwa kwenye vitabu vyenu, lakini pia video yetu itafafanua pia. Kwenye eneo la maji nako, kampeni ya kumtua ndoo mama kichwani inaendelea kwa kuboresha upelekaji maji mpaka vijijini. Sekta ya elimu na yenyewe imefafanua vizuri, elimu bure hadi kidato cha sita, ujenzi wa miundombinu wezeshi, madarasa, nyumba za walimu, matundu ya vyoo kwa shule za msingi, sekondari mpaka vyuo vikuu, lakini pia ujenzi wa shule mpya za sekondari, kugharimia elimu ya juu, udhamini wa kusoma nje ya nchi. Tunao mpango unaitwa Samia Scholarship ambayo pia unaendelea kwa sasa kwa wadhamini watoto wa Tanzania. Miundombinu ya barabara mijini na vijijini inaendelea, ujenzi wa madaraja makubwa na madogo, ujenzi wa viwanja vya ndege, ujenzi wa bandari, ujenzi wa meli na vivuko unaendelea. Shirika la reli nalo linaimarishwa kwa kujenga reli ya kimataifa. Kila kitu kimeelezwa kwenye kitabu chetu. Kwenye sekta ya kilimo tumeona ongezeko la bajeti kutoka bilioni 294 mpaka bilioni 954 ambazo pia mwaka huu zimetengwa. Lakini tunaimarisha pia sekta ya umwagiliaji, kuimarisha kilimo cha mazao ya chakula na biashara ili kuhakikisha kuwa nchi yetu haingii kwenye baa la njaa. Kupatikana kwa pembejeo, wote mnatambua kuwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa ruzuku ya bilioni 150 kwa ajili ya kuimarisha upatikanaji wa pembejeo na vitendea kazi kwa watendaji wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya uchumi na yenyewe imeeleza namna tunavyosimamia ukusanyaji wa mapato, uwekezaji kwenye sekta ya viwanda ambayo inaongeza pia kodi mbalimbali, sekta ya utalii, programu ya Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais ameanzisha inasaidia zaidi kupanua wigo wa utalii, biashara ndogo ndogo na sekta binafsi nayo pia imeimarishwa na kuwekewa msisitizo. Sekta ya nishati tumeieleza vizuri kwenye vitabu vyetu, maeneo ya kuzalisha nishati kwenye maji, gesi, lakini pia makaa ya mawe na jua nayo tumefafanua kwenye vitabu vyetu. Kwenye vitabu vyetu tumeeleza namna serikali yetu inavyoimarisha mahusiano ya kimataifa. Wote mmeshuhudia ziara za nje zinazofanywa na Mheshimiwa Rais na ambavyo zinatuletea manufaa. Yote pia tumeeleza kwenye vitabu vyetu. Mazungumzo na sekta binafsi Yanaimarishwa ili pia kuhakikisha kwamba sekta binafsi, wawekezaji kutoka nje wanaingia hapa nchini. Tunaendelea kukuza demokrasia. Dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais aliyoionyesha ya 4R ambazo naibu katibu mkuu amezieleza hapa, nasi pia tumefafanua kwenye kitabu chetu, mtayapitia vizuri. Na Mheshimiwa Rais ameunda kikosi kazi ambacho kinaimarisha mahusiano yetu kisiasa, maridhiano yetu ya kimataifa ya kisiasa, ushiriki wa vyama vya siasa kwenye maendeleo ya nchi. Tumefafanua vizuri kwenye kitabu chetu. Lakini pia tumezungumzia swala la ajira kwa vijana na wanawake kupitia ujenzi wa viwanda, miradi mikubwa, lakini biashara ambazo sasa tutaziimarisha, na tumetoa maelekezo thabiti kwa ngazi ya mikoa na maeneo yote. Hapo ndani kwenye kitabu chetu tumeeleza zoezi letu la uhifadhi wa mazingira Loliondo na Ngorongoro. Wote mnafahamu kazi kubwa iliyofanywa eneo la Loliondo, ambako pia sasa hali imetulia na lile eneo tulilolihitaji tumeshaweka beacon 422 na zote tumeeleza kwenye kitabu chetu. Lakini Ngorongoro, uhamaji wa hiari kaya 489 zenye watu 2629 na mifugo 14,132 zimeshafika salama kwenye eneo la Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga. Maelezo mengi yameelezwa. Lakini pia kwenye kitabu chetu tumeeleza mwenendo mzima wa zoezi la sensa ambao tumeliendesha na takwimu ambazo zimetoka. Lakini nataka nieleze pia kwamba na zoezi la kuhamia makao makuu la Dodoma tumeeleza vizuri kwenye kitabu chetu. Sehemu kubwa watumishi wameshahamia Dodoma. Ni maeneo machache sana tumeacha Dar es Salaam kwa sababu ya huduma zao kama vile bandari, TRC na TRA. Lakini pia ujenzi wa ofisi kwenye eneo la makao makuu Magufuli City unaendelea vizuri, awamu ya kwanza na awamu ya pili. Mheshimiwa Rais alitoa bilioni 300 kwa ajili ya kujenga ofisi mbalimbali za ghorofa 6 na kuendelea. Kazi inaendelea. Ujenzi wa barabara kwenye eneo lile unaimarishwa, ujenzi wake utakamilika mwaka 2023 na usimamizi wa eneo hilo unasimamiwa kwa karibu ili tuweze kufanikiwa. Lakini tumemudu kukamilisha ujenzi wa Ikulu ambayo sasa ujenzi wake umekamilika kwa 100%. Waheshimiwa wajumbe, mkiwa hapa Dodoma, ni vyema kabla mjaondoka mkapita kwenye maeneo hayo mjionee namna serikali yenu inavyochapa kazi. Kwenye vitabu vyetu tumeeleza uimarishaji wa ukaguzi wa ndani kwa lengo la kubaini udhaifu, ubadhirifu na pia mapendekezo yanayotolewa na wakaguzi wetu juu ya hatua mbalimbali za wale ambao wanafuja mali za serikali, nayo pia tumeiweka vizuri kwenye vitabu vyetu. Kwenye kitabu hicho tumezungumzia masuala ya muungano wetu ambavyo unaendelea kuimarika na ambavyo tunaendelea na vikao mbalimbali vya muungano. Mpaka leo hii tumeshakaa vikao 30 na tulikuwa na kero 18, kati ya hizo 14 zimeshaondolewa kwenye kero ya muungano. Hizi 4 zinafanyiwa kazi na muda mfupi ujao tutakuwa tumeshamaliza. Lakini kwa kumalizia, kwenye vitabu vyetu tumeweka pia eneo la michezo, kwa sababu rais wetu Dr. Samia ni mmoja kati ya wakereketo wa michezo na ameweka msisitizo wa kuimarisha michezo. Yote itajionyesha kwenye eneo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wako katika mabadiliko ya kimaendeleo katika nchi hii ni mkubwa sana, na hii ndio sababu iliyowasukuma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kukutunuku wewe shahada ya heshima ya udaktari wa falsafa kutokana na mafanikio ambayo unayaleta. Mafanikio haya ambayo Watanzania tunayaona na wananufaika ni ushahidi tosha. Katika kipindi cha miezi 20 toka uingie madarakani, utekelezaji wa ilani ya CCM unaendelea vizuri. Mafanikio ya haraka na makubwa yamepatikana katika nyanja mbalimbali ambazo mmezipitia hapa. Na mimi leo hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, niungane na wote waliokupongeza kwa kutunukiwa shahada hii ya udaktari ya falsafa kutoka Chuo Kikuu chetu cha Kimataifa cha Dar es Salaam. Hongera sana. Tumpigie makofi rais wetu Dr. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyoeleza, ulivyonipa jukumu la kukaa hapa kwa saa moja, lakini nusu saa nitaitumia mie na nusu saa ataitumia Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, na kwamba baada ya maelezo haya sasa yaliyo katika vitabu hivi kwa kifupi sana Naomba mshuhudie kazi zilizofanywa na serikali yenu kwa njia ya